Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.
Nipo. Nauliza mwenyewe. Naomba Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe, ni kuombe radhi kwa sababu Mheshimiwa Msukuma aliandika kwamba umefiwa na umesafiri. Kwa hiyo nikuombe radhi kwa hilo.
Hapana.
Karibu ulize swali lako.
Asante. Kweli nimefiwa lakini msiba ni Jumamosi. Naomba swali langu la msingi namba 72 niulize Wizara ya Maji.
Waheshimiwa wabunge, tusiwe tunafanya masihara kwenye jambo hili. Kama hujapewa hiyo kazi ya kuuliza swali, tusipoteze muda wa bunge ambao ni wa muhimu sana. Kuna mambo mazito huwa yanajadiliwa humu ndani. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Engineer Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa jimbo la Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa wilaya ya Mbogwe ni wastani wa asilimia 55. Huduma hiyo ya maji inapatikana kupitia miradi minne ya skimu, visima virefu 26, visima vifupi 460 na matenki 55 ya kuvuna maji ya mvua, vituo vya kuchotea maji 61 na maunganisho ya nyumbani 192. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuboresha huduma za maji, serikali katika mwaka wa fedha 2020/21 ilitenga jumla ya shilingi bilioni 2.9 kwa ajili ya upanuzi wa miradi ya maji Lulembela na Nyakafuru, ujenzi wa miradi mipya ya maji Mbogwe, Nanda na Kabanga Nomolwa. Hadi sasa jumla ya shilingi bilioni 1.8 zimetolewa, ambapo kazi zilizofanyika ni ujenzi wa nyumba ya pampu ya kusukuma maji, matenki matano, vituo vya kuchotea maji 48 na ulazaji wa bomba urefu wa kilomita 31. Utekelezaji wa miradi hiyo unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Aprili 2021 na kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kufika asilimia 61 ifikapo mwezi Disemba 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali kupitia mpango wa mradi wa maziwa makuu kupitia Ziwa Victoria katika wilaya ya Mbogwe itatekeleza miradi katika vijiji vya Kagera, Ilolangulu, Boninguzi, Ngemo, Isungambula na Iponya.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika. Kwanza sijalizishwa na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji kwamba kuna visima 26 Mbogwe. Mimi naomba tu tuongozane naye akanionyeshe pale vilipo hivyo visima virefu vinatoa maji, maana mimi ni mbunge wa Mbogwe na ninaishi Mbogwe na kuna tabu kubwa sana katika sekta ya maji, na ndio maana nikaiomba serikali sasa, kwa kuwa Mbogwe ni wilaya ambayo ipo karibu na mradi wa maji pale Kahama, ni vyema sasa Wizara ya Maji itupelekee mradi mkubwa wa Ziwa Victoria, maana hivyo visima anavyovisema mheshimiwa, mimi nakuomba twende na wewe, usifate mambo ya kwenye makaratasi, ukajionee na unionyeshe pale vilipo visima. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa hoja hizo za Mheshimiwa mbunge.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Nicodemus Maganga, mbunge wa jimbo la Mbogwe. Mheshimiwa Naibu Spika, ombi lake namba 1 limepita, kwani huo ni moto wa namna ya kutekeleza majukumu yangu. Nimekuwa nikiambatana na wabunge wengi, hata wikendi hii tu nilikuwa Mbinga. Kwa hiyo mimi kutembea huko kwangu ni moja ya majukumu yangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Nicodemus, Manta hofu, tutakwenda na miradi hii, tutahakikisha mambo yanakaa vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kupitia mradi wa Ziwa Victoria, ili ziwa litatumika vema kwa maeneo yote ambayo miradi hii mikubwa itapitia. Mheshimiwa Nicodemus, wewe ni mbunge katika wabunge mahiri, umekuwa ukifuatilia swala hili, tumeliongea mara nyingi na umeonyesha uchungu mkubwa kwa wanambogwe. Nikuhakikishie Mbogwe maji yatafika, na katika mwaka ujao wa fedha mambo yatakwenda vizuri pale Mbogwe. Tuonane baada ya hapa, tuweke mambo sawa, tuone namna gani tunaelekea.
Mheshimiwa Venant Daudi Protas, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Matatizo ya jimbo la Mbogwe yanafanana vile vile na matatizo ya jimbo la Igalula. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mradi wa Ziwa Victoria katika jimbo la Igalula, lakini mradi ule mpaka saizi umesimama. Je, serikali ni lini itakamilisha mradi wa kupeleka maji katika kata za Goweko, Igalula, Kigwa na Nsololo ili wananchi waanze kutumia maji ya Ziwa Victoria?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Protasi kutoka Igalula kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji. Mradi ambao tayari utekelezaji wake umeanza ni lazima ukamilike. Sisi Wizara ya Maji tunapoanza kazi, kazi zetu ni lazima zikamilike. Kwa mradi huu ambao Mheshimiwa mbunge umesimama, napenda nikutoe hofu. Tuonane baada ya hapa, lakini vile vile tutahakikisha wiki ijayo tutaangalia fungu la kupeleka fedha ili pale kazi iliposimama utekelezaji uendelee, na tutahakikisha mradi huu unaisha ndani ya wakati ili maji yaweze kupatikana Igalula.
Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa fursa hii na mimi niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa mkoa wa Tabora ulifanikiwa kupata maji ya Ziwa Victoria, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais alivyokuja kwenye kampeni alisema kwamba sasa maji ya Ziwa Victoria yapelekwe Urambo, Kaliua na Ulyankulu. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni lini sasa mnatarajia kuyatoa maji hayo Tabora mjini na kuyapeleka Urambo, Kaliua, Ulyankulu pamoja na Sikonge?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Munde, mbunge viti maalum kutoka Tabora kama ifuatavyo. Maeneo ya Urambo, Kaliua, Ulyankulu, Sikonge, haya yote tumeendelea kuyaweka katika mikakati ya wizara kuona namna ambavyo tutaendelea kupata fedha. Maeneo haya yote maji yanafika, na tutahakikisha tutafanya jitihada za makusudi kuona kwamba tunapeleka fedha mapema, na hii itakuja kuingia mwaka ujao wa fedha.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kuniona. Naipongeza serikali kwa usambazaji wa maji ya Lake Victoria. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tatizo lililo katika ukanda huo linafanana kabisa na lile la Rombo, na wanawake hao wamezeeka sasa na kutoka upara kwa ajili ya kubeba maji, ni lini sasa wizara hii itaona ni wakati mwafaka wa kusambaza maji ya Lake Chala kwa wale wananchi wa Rombo katika kata zile za Holili, katika mji ule wa Holili, kata za Mahida, Ngoyoni na tambarare yote ya Rombo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Shadi Raymond kutoka Rombo kama ifuatavyo. Maeneo ya Rombo, Mheshimiwa Shadi, nimeshafika Nimeacha maagizo ya kutosha na hata miradi ambayo ilikuwa inasuasua pale niliacha maagizo na utekelezaji unaendelea, na nikutoe hofu, nitarudi tena kuhakikisha ule mradi mkubwa tunakwenda kuutekeleza. Na nikupongeze sana mama yangu, wewe umekuwa ni mfuatiliaji mzuri pamoja na mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, wote mmekuwa mkifuatilia kwa jitihada kubwa. Hatutawaangusha. Sisi wizara hatutakuwa kikwazo kwenu, kwa sababu tunahitaji wanarombo waweze na wao kupata ladha ya mageuzi makubwa ambayo yako ndani ya Wizara ya Maji.
Waheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini.
Mheshimiwa Spika, kwa faida ya Watanzania walioko Kilwa Kusini na Watanzania kwa ujumla, naomba sasa swali langu namba 73 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilipata mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim India, jumla ya dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi katika miji 28. Mji mdogo wa Kilwa Kivinje na Kilwa Masoko ni miongoni mwa miji itakayonufaika. Utekelezaji unatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi Aprili 2021 na unatarajiwa kuchukua miezi 24 kukamilika.
Mheshimiwa Ali Kasinge, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nishukuru serikali kwa majibu mazuri na ufuatiliaji na usimamizi madhubuti wa mradi huu. Na maswali mawili ya nyongeza. Mosi, kwa kuwa mradi huu utachukua miezi 24 tangu kuanza kwa utekelezaji wake, maana yake ni miaka miwili, lakini pia utakuwa ni mradi wa kutoka katika chanzo cha maji kuelekea katika miji hii miwili niliyoitaja ya Kilwa Masoko na Kilwa Kivinje. Lakini vipo vijiji ambavyo vitakuwa mbali na mradi huu. Je, serikali itakuwa tayari kwa upendeleo wa kipekee kutenga bajeti kwa mwaka huu kwa ajili ya vijiji angalau vitatu vya Nainokwe, Limaliao pamoja na Mandawa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge kutoka Kilwa Kusini kama ifuatavyo. Ni kweli tunapoongelea miezi 24 wakati fulani kwa sababu ya changamoto kubwa ya maji ni muda mrefu, lakini Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Ali, mimi naendelea kukupongeza kwa namna ambavyo umeendelea kuwa karibu na sisi, na kwa hakika namna ambavyo unafuatilia tutahakikisha tunakamilisha vile vijiji sio vitatu, ila kwa sasa hivi kwa mwaka huu wa fedha tutajitahidi tukuchimbie kile kisima kimoja cha maji, lakini hivi vingine vitaingia kwenye mpango wa mwaka ujao wa fedha. Haya maeneo ya vijiji vyako vitatu ambavyo viko mbali na mtandao wetu wa mabomba, tutahakikisha wananchi tunakuja kuwahudumia kwa mtandao wa visima.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo la maji lililopo Kilwa linafanana kabisa na matatizo ya maji yaliyoko jimbo la Ndanda, hasa zaidi upande wa magharibi wenye kata za Mlingura na Majani, Msikisi na Matutwe, Mpanyani pamoja na Majani. Swali langu la msingi ni nini hasa mpango wa serikali wa muda mfupi wa kuhakikisha kata hizi nilizozitaja zinapata maji kabla tujaingia kwenye kiangazi kikuu kinachoanza mwezi wa 7 na mwezi wa 8? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwambe kutoka Ndanda kama ifuatavyo. Serikali kupitia Wizara ya Maji wakati wote tunajitahidi sana kuona tunatatua tatizo la maji kwa kutumia vyanzo mbalimbali, kwa sababu tuna michakato ya muda mrefu pamoja na kutumia mto Ruvuma kwa mwaka ujao wa fedha, lakini katika kuona kwamba wananchi tunakwenda kuwapunguzia makali ya matatizo ya maji kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Mwambe, kama ambavyo umekuwa ukifuatilia mara zote, tumeongea mara nyingi. Kwa hiyo hili nalo tukutane tuone tuanze na kisima upande upi ili tuweze kupunguza haya matatizo. Maji Ndanda ni lazima yatoke, mabomba ya mwage maji, wakina mama tuokoe ndoa zao, tutahakikisha hawaendi kukesha kwenye vyanzo vya maji.
Mheshimiwa Jackson Kiswaga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninafurahi sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa katika kata ya Masaka yenye vijiji vitatu vya Sadani, Wanging'ombe pamoja na Makota havina kabisa maji hata kijiji kimoja. Je, waziri sasa wakati anaangalia uwezekano wa kupata maji ya kutiririka anaweza hata katuchimbia visima ili wananchi wa kule endelee kunufaika na huduma ya maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji nipende kujibu swali la Mheshimiwa Jackson Kiswaga, mbunge wa Kalenga. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Kiswaga ni mbunge ambaye kwa kweli nimeshazungumza naye mara nyingi na tayari tuna mradi kule tumekubaliana na kwenda kuuzindua. Na nipende kukuhakikishia katika masuala ya visima, waheshimiwa wabunge, hiki ni kipaumbele kimojawapo cha wizara. Tutafika Kalenga, tutachimba visima viwili. Wewe ndio utakayetuelekeza wapi zaidi kuna tatizo sugu ambalo mitandao ya mabomba maji ya kawaida hayafiki, basi visima Mheshimiwa Kiswaga utavipata.